Mbavu Destroyer alipigwa ngudi ya makende. Gudi pup. Saa hii nasikia kwa ICU because makende haifanyi kazi. Msorombo. Unajua ni vibaya sana mwanaume kugongwa msorombo in front of a wall like that. It is not allowed. Sisi tunafaa tuingie maandamano. Mbona mkafanya hivyo? But anyway, Trizah Mamake Muraya ameweza kuachilia video kama hii jana.
Karangu, tũtirarĩrĩria ũndũ ũngĩ nawe. Thiũa ũcio nĩ ũratongire rĩu ndiũĩ na ningĩ mũgũiri othe na ngari gĩtonga mũndũ ũkĩrĩ na ngari ya milioni 3 enda ndakaigana ya kuora ndaiga ya kuora.
Ukiona mama amekasirika hadi anagonga ukuta makofi. Papa papa, mimi Karangu nakwambia hivi, huku ni kwangu na ulazima utanitii. Utajua mimi nasikilizaga wale single mothers wa TikTok. Sisi tunaendaga safari moja tunachochana. Wadau, wakati mlikuwa usiku, kuna video kaa hii nilitumiwa and iliweza kunifunza mambo mengi. Hasira, hasara. Ukikasirika, usilete hasira zako online. Mambo itakuendea mrama. Mambo itaenda venye haifai. Yaani hii couple wanasikizana hii wiki, next week tunatumiwa TBT video because hii video si mara ya kwanza kuisikia. The last time I had another, sijui ni hii video nilisikia ama ni kama hii. But hebu tuisikize because hawa ni kama sasa washaanza kutoangana. Mlisemanga vita ya co-parenting inaanzianga lini? Because hapo ndipo nashangaa. Alafu kitu ingine niwakumbushe, mimi sio wenu. So sadaka lazima mtoe. Mimi sio wenu. You get that? Today being on 5th, 4th, 2026, saa 3 na dakika 32, kuna a new YouTube channel inaitwa Tony Eve Podcast. Na narudia tena, Tony Eve Podcast. Nataka muende mufollow hiyo channel because that is where we are going to give raw content. Content ambayo haina filters. Nimenotice it is high time tuweze kugawanya hizi channel mara mbili. Eve Media Kenya ibaki na channel na information yake original, but hii ni channel unaweza watch volume ikiwa 100, but ile channel ingine sasa hiyo ndio mtakuwa mkiweka volume number 30. It is high time we separate those particular channels because ni product hazifanani. Zote ziko na information but hazifanani. Na ile ingine itakuwa ikiingia live on YouTube every day. Every day live zitakuwa zikianguka. Inaitwa Tony Eve Podcast. Na itakuwa ya kwanza kucomment hapa kwa hii channel. I will pin that particular comment ili you follow that particular channel. That is the way to go. I want to say this. That channel we are going to open, content ya huko haitakuwa na filters. Filters ya mdomo itakuwa ikikuja raw kama mbaya. Ikikuwa ni makende tunaita makende, msoromo, yote inakuja hivyo. Itakuwa pia na a part of entertainment on its own, the comedy on its own. You get it? If you don't get it, forget about it. Alafu kumbuke mimi sio wenu, naitwa Tony na hapa ni Eve Media. Sasa kuna hii video.
Ũcio rũrakia ĩ wakwa ũkaheanaga history warĩ nake ndũngĩmaka thaa ici wĩ na ũngĩ na nĩkĩo ũraikia menya ũriũ nĩ gĩko ũmũgĩre mũikare nake.
Unasikia Karangu hapo anacheka na anauliza wa Muraya ati unataka kufanyia mtoto wangu? Mbona unataka kufanyia mtoto wangu? Huoni kama unakosea? Ndio saa Karangu akamuuliza kwa Kikuyu, unataka kudedisha wanani?
Nimetumia jina Dedisha. Hiyo ndio inafaa hapa. Kumbuka this channel has some filters. Ile ingine haina. Now that is the whole difference. Hii familia ni kaa itaishi kupigana na hii vita yao haitawahi isha because kuna mtu mmoja hajawahi itikia kumove on. Na nimeona watu wakisema pale kwa comment section, but you know there's a time limit. Kuna ile time mtu anafaa kumove on. Hufai tena kwenda all of a sudden ati mara umeingia tu kwa relation pop up. Itaonekana kama wewe ni poko. No, it's a poko, it's a poko. Wewe jump from one relationship to the other. Na ukubali we it's a poko, it's a poko. Hakuna haja ya kulembesha POKs. Tena at the end of the day it is the way it is. But tukienda raw, ukweli wa mambo unajua ni nini? Hakuna mwanaume who can come out and marry you with more than one kid. In fact, hawa one kid huanga wanajaribu sana, but wacha niwaambie a funny story. Kuna huyu chali alikuwa anapeana story on TikTok, akasema mujichunge sana na single mothers. Na the reason alisema hivyo, alisema alipatanga dem akiwa na mtoi moja, akasema do you know that actually ukipata dem ako na mtoi moja that is a favorite, ukipata akiwa na wawili that is favorite, sijui watatu, because ati ataweza kusettle kwa relationship. But swali ni je, how do you think that you are so special? Alishindwa na wa kwanza, wa pili na watatu. Then to quote here, wewe unadhania ule chali wake wa kwanza akimpigia akimwambia you know I apologize, I forgive, ataendelea kukaa kwako? Oh, atasonga, ata Kipchoge mbio. Hiyo si ati kitu ati unafaa uweke kasi la, ata Kipchoge kusonga nayo atasonga, hiyo utamsahau. Another thing, this is very very important. Wengi wenu hamtaki hii information ijipate tu kwa social media. Huyu chali alisema siku moja aliamkanga akapata demu yake washarudiana na chali yake wa kitambo. Sasa yeye alikuwa anakaa outsider. Kwanza alikuwa anatuambia venye alikuwa ameform a bond yake na mtoi. Ati you know sisi tumeform this particular bond, we are this. Tusiwestiane time. Kama umekuja hapa tudinyane tuende. That is the only way. And if you have the problem with that, stay out of this. Kuna mtu anasikia moyo ni kama inafinya finyo, inapigwa makonde left, right and center, because hiyo ukweli imeingia ikadunga venye haifai. Yeah, we are sorry. Ni venye hamuja subscribe kwa hiyo channel. Mnaona mkisubscribe hapo kwa Tony Eve Podcast, mwende msubscribe because leo video zinaingia kuingia hivi zenye ni raw without filters. Mkisubscribe huko hii channel, hata mtakuwa mkiwatch video ikiwa 100% volume. You can watch anywhere, hata kwa Airbus Air 350, lakini hiyo ingine do not try that at home, itakuletea majambos. Lakini me I do not care, maybe wewe ni wewe una care.
Ũguo nĩguo ndaiga ũnjũrage wao.
Ũgũkua mbere yake.
Nĩ sawa. Ndũkĩnjũrage thaa ici. Ndũnjũrage thaa ici.
Lakini madeni waulize, hii kautiaji mnakuanga nayo, unakuja unaniambia unajua mi naweza kupiga, alafu all of a sudden alafu unamwambia si, unamrudishia ile simu, si unipige, si ni ameanzisha, alafu tena anakugeuzia hiyo story, anajua oh, so umesema utanipiga, hey, and this, come on, lazima ulete hizi drama zote hivi.
There's no any other way unaweza ongea ukiwa umetulia? Ati oh, si unipige. Ama umekuja home alafu umesema, "Ah, mi sisikii kukula." Ah, so umeshinda huko kwa malaya wako mkikula. Jamani, tulia. Wacha mori.
Nĩkĩo ũrakĩenda kũnjũraga nĩgetha ũgĩtigwo na nyina mũrere.
Hai. Hadi anagonga gonga makofi, anagonga gonga ukuta. Hey, Trizah, the dramatic baby mama. Inauma, but itabidi tu mzoee.
Wetereire kĩ? Wetereire kĩ ndũnjũrage? Ndũnjũrage na nĩguo ingĩte na nguĩte haha. Andũ moke mandogote ndĩ kĩimbo haha.
Hiyo information hata i make sense. Ati unasema ati unaweza furahia sana akikufanya because ya venye atafurahia wakikuja kumuokota wakimpeleka kwa mocha. Hiyo story hata i make sense. Kwani ukinyuria umenyuria, hautasikia hivyo. So either watakuja wakukujia wakupeleka huko, you will not feel it. Hey, hii social media iko na pressure nyingi na pia watu wanadharau ukweli. Hey, ai, alikuwa anapumua kama blow dryer.
Ũrĩa nginyĩte Karangu. Tũtirarĩrĩria.
Hey, kuna watu wanasema hapa the pain of betrayal by the person who you gave your everything. What is everything? Did you really give everything or did you expect everything? I think you didn't give everything. You expected everything. The moment everything didn't arrive the way you expected, that is now what we call frustration. Frustration is what we are witnessing in the video. This is not the pain of betrayal. You are making it yourself. Love Diva anasema kama hujaifika hapa kwa ndoa, hujui ndoa. It doesn't matter. But nitawaambia kitu moja lastly. Men and women are not allowed to be friends. Those who are friends, they are there for their selfish gain, because a man and a woman will never be friends. But men and men can be friends, women and women can be friends. But when it comes to this, you are lying yourself and you are making something to destroy yourself. That is the same reason I keep on saying that men and women should not stay under the same roof. You get it? Because if you get in the same roof, these are the results. Jina langu ni Tony. Tuonane. Bye bye.